Okay, watu wa Mungu, welcome back to Mteule Channel TV at Mary Mbarikiwa. Subscribe, like and comment. So, tunaenda kufunza jinsi ya kinywa. Kinywa. Kuna wakati nimefunza kuhusu ulimi. Ulimi na kinywa ni vitu ziko the same. Mara nyingi tunakosa baraka zetu kwa ajili ya mambo ambayo tunajitamkia sisi wenyewe. Unajiona kwamba I'm a failure. So unakosa kujitamkia mambo mazuri. Unakosa kujitabiria mambo mazuri. Biblia inasema kwamba kinywa kina mamlaka. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba ukawaambia mlima ng'ooka, utang'ooka. Kwa ajili ya nini? Ulimi wako una mamlaka. Na hiki kikinywa utatumia ku earn your blessing or kukosa kupata baraka zako. Na siku zote usiwahi jidharau hati ya kwamba hauwezi, unaweza. Unaweza, you can make it. Unaweza. Unaweza ukawa milionea. Unaweza. So, wapendwa, tusiwahi jidharau na tuwe tunajitamkia mambo mazuri. Tuwe tunajitamkia mambo makubwa, si madogo. Na usione ya kwamba hauwezi. Unaona situation imekuwa mbaya, ukaona ya kwamba mimi sitafaulu, ukaona ya kwamba mimi sitaenda mbali. Hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that. When you believe in God, na unaamini ya kwamba inawezekana, na ukuwe na imani, na ujitamkie mambo mazuri kupitia kinywa chako, kabla uende kwa pastor yoyote kuombewa. Kama haujajitabiria mambo mazuri, kama haujakuwa na imani, my friend, nothing can happen. Hakuna kitu kitatendeka. Lakini kama uko na imani na umejitabiria mambo mazuri ama umejitamkia mambo mazuri, ukaenda kwa pastor, ataguza tu mkono na inatendeka. Lakini siku zote pia tusiamini pastor sana. Why? Pastor ni mwanadamu kama wewe. Mbona usichukue hatua wewe mwenyewe ukaomba na ukaamini ya kwamba itatendeka? Bwana asifiwe. Tujitamkie kupitia kinywa chetu. Mungu akamwambia Yeremia, nimetia maneno yangu katika kinywa chako. Kwa hivyo usiogope, ninakutuma, usiogope. Huyo ni Yeremia anafanya nini? Anaambiwa na Mungu. Mungu ametia maneno yake katika kinywa chake. Kwa nini Yeremia aogope? Kwa hivyo wapendwa, tusiogope. Tuko na Mungu. Tutumie vinywa vyetu vizuri. Ukiwa na mtoto, usiwahi mtamkia mabaya, maana hiki kinywa kina laani na kinabariki. Wakati unamtamkia mabaya, wewe ni mjinga, atakuwa hivyo hivyo mjinga. Maana ni kinywa chako kimemtamkia. And you are a parent. Na wewe ndio Mungu wake wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Jaribu kujitamkia mambo mazuri, mambo ya baraka, mambo ya ushindi. Ukiona wewe hali zimekataa, jaribu jitamkie mazuri ya kwamba inawezekana. Jitamkie mambo ya baraka, jitamkie mambo ya neema, jitamkie mambo ya ushindi. Kataa maisha ya kufinyiliwa kupitia kinywa chako. Kataa maisha ya kudharauliwa kupitia kinywa chako. Kataa maisha ya kutengwa kupitia kinywa chako. Kataa maisha ya umaskini kupitia kinywa chako wewe mwenyewe. Na Mungu ataingilia kati na utakuwa jinsi ambavyo Mungu alitaka, si wanadamu. Ni Mungu alitaka uwe jinsi ambavyo atakuweka. Hakuna venye Mungu anaweza kuumba tajiri na maskini, hakuna. Mungu anasema fedha na dhahabu zote ni zake. Hajasema ya kwamba fedha hizi ni za huyu, hizi ni za huyu, hapana. Na Mungu akiamua kubariki, anabariki kila mtu. Awe ni mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, nyote mtapata baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutumie vinywa vyetu vizuri ili tubarikiwe na Mungu. Mbarikiwe. Bye bye. Let us meet to the next episode. Bye.